Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bwana, tupo na Kipotoshi. Hii ni baada ya bwana Eliudi kumtafuta sana kwenye simu, kuto kupokea simu, mwisho wa siku kapatikana bwana. Mimi nikaona isiwe kesi, hebu tumtafute. Kipi hasa kilikuwa kinamfanya ashindwe kupokea simu ya rafiki yake, mshikaji wake wa karibu Eliudi? Na kwa mujibu wa Eliudi, wao ni marafiki, ama tuzo ndo ilikuwa ina sababu ya kuwasababishia wao kutokuwa na ukaribu ambao ule ambao walikuwa nao hapo mwanzo. Kipo, mambo vipi?
Niko vizuri kabisa.
Poa ndugu yangu.
Ya, Mungu ni mwema.
Pole sana kwa kukosa tuzo kwanza.
Mimi sistahili kupewa pole. Ya, zaidi zaidi pengine uniambie bwana hongera kwa tuzo.
Hongera kivipi sasa?
Sasa zilifanyika tuzo.
Zilifanyika.
Sasa swala la kukosa lile ilikuwa ni sehemu ya mchakato tu.
Okay.
Kwa sio kama nimepoteza sana.
Okay.
Yes.
Kuna baadhi ya watu wanahisi kukosa tuzo ni kupoteza kwenye maisha, kupotea kabisa. Wewe kwako umeichukuliaje?
Hapana, ni uongo kwa sababu hata ambao wanashindaga hizi BSS wengi wanakuwa hawatoboagi zaidi zaidi, anakuja kutoboa mtu mwingine ambaye alipita tu hapo.
Okay.
Ya, kwa hiyo haijaniathiri chochote wala
Sawa sawa. Mimi kuna kauli ambayo nilikuwa nikisikia na hii nataka niiulize kwako kabla sijaenda kwenye swala la Eliudi. Kuna kauli zilikuwa zinasemekana kwamba tuzo zimetolewa sana kwa watu wa Cheka Tu. Hatujaona watu wa upande wa pili, watu baki wengi kupewa tuzo, lakini tukitazama kama kuna kaukweli fulani, wewe hili umelizungumziaje ama walichokuwa wanakizungumza kina kaukweli ndani yake?
Hapana. Kupewa wengi tuzo watu wa Cheka Tu, tafsiri yake ni kwamba wamefanya vizuri kwa huo mwaka.
Okay.
Ya, kwa hiyo sio kwamba walikuwa wanapendelewa.
Okay.
Ya, wamefanya vizuri, hata ukiangalia kwa namba zao wametuzidi parefu sana. Ya, kwa hiyo hamna, labda pengine kwa sababu wamechukua watu wa kule wengi, alafu miongoni mwa watu pia ambao walikuwepo si nahisi kwenye kamati wametoka huko Cheka Tu, ndio maana wanazungumza haya mambo, lakini mimi naona ilikuwa sawa kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa maana hiyo kwenye kukubaliana na Cheka Tu kuwazidi kinamna fulani umekubali kwenye hilo.
Yeah, nimekubali kutuzidi kwenye tuzo, maana wao ndio wamechukua nyingi.
Sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Cheka Tu ni watu ambao waliwepo watu baki, wakatoka huku wakaingia huku. Hamuoni kama hii inavunja sasa ukaribu wenu? Maana wengine mna ukaribu, mlikuwa mnapiga story pamoja. Ukiangalia wewe Taxi Dula, Zaboy, nyinyi ni watu wa Mbeya na asilimia kubwa watu wa Mbeya mna ule umoja. Baada hizi tuzo hamuoni kama kuna ukaribu karibu unaisha hivi?
Hamna. Alafu watu wa Mbeya ni mimi na Eliudi, Azaboy na TX wanatoka na Dodoma huko wao.
Okay.
Kwa hiyo urafiki kuvunjika haiwezekani kwa sababu yani uvunjike kwa sababu gani? Yani kwa sababu yeye amechukua tuzo. Hamna, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ya, tuko pale pale. Zaidi zaidi tu inakupa moyo wa kufanya kazi zaidi. Inategemeana umezipokea vipi hizi tuzo. Wewe kama umezipokea tofauti za kuvunja moyo, lakini kama umezipokea ile kwa hasira hasira kwamba sasa ngoja niwaoneshe na mimi mwakani, zitakusaidia pia kufanya vizuri kwa ajili ya tuzo za mwakani.
Sawa sawa.
Yeah.
Katika watu ambao wamejitokeza kukuja kukupa pole, nimemwona Mama Asma, mama namuita Mama Chanja na Asma wamekuja na 4,000 zao, 3,000 zao. Na zile ulizipokea zile?
Walinipa 24,000.
24.
Ya Asma alinipa 12,000, Mama Chanja 12.
No.
Alafu Azaboye hakunipa chochote na Obama.
Walikuja tu kukupa pole.
Walikuja kama washikaji sita hivi.
Okay.
Yeah.
Na okay.
Wachekeshaji.
Na walikuja kukupa tu pole na sio kwamba walikuja na zile hela walizozishinda.
Yeah.
Maana sikia kuna milioni 100.
Nani Obama alikuja kwa ajili ya kuangalia mpira.
Okay.
Azaboy yeye alikuja, tulikuwa na issue ya kushuti tangazo la mtu. Hao wengine wanne waliokuja wao walikuja kunipa pole kama naumwa yani hivi. Kwa hiyo tuko vizuri nao, hawana shida.
Kwa maana swala la kukosa tuzo walichukulia kama ugonjwa upande wako.
Walikuja kama ugonjwa hivi, wanakuja kunipa pole. Kuna mmoja akaleta mpaka matunda.
No. Nani?
Na nili huyo huyo Mama Chanja. Kwa niko vizuri, lakini wao nahisi walikuwa wanapita kwa sababu na wao pia wanakaa Makongo. Kwa wakaona bwana ngoja twende tu tukaenjoy siku basi.
Acha tuende. Sawa sawa.
Yeah.
Natamani kufahamu ilikuwaje ulikuwa upokee simu za Eliudi?
Ni muongo bana. Alinipigia simu moja tu, alafu nilikuwa bado nimelala. Mimi nachelewa sana kuamka. Yaani mimi kuamka kwangu naanzia saa 4.
Okay.
Sasa yeye akapiga simu si saa 2, si saa 1, si alikuwa anaenda wapi?
Kanipigia simu asubuhi sana, mimi sijaamka. Nilikuta kama simu za watu 15 hivi yani.
Okay.
Na yenyewe ilikuwemo ya kwake.
Okay. Kwa amepokea.
Sasa saa 4 nikaamka sijui kufanya usafi, kuja kushika simu saa 5 huko nakuta mtu ameachia wimbo ananitukana.
Ulisikia ile ngoma?
Nilisikiliza, nilicheka sana.
Kabla hajaandika ile ngoma ulipata kujua labda ndugu yangu baada ya kupata tuzo alisema ataandika mziki fulani?
Amna, sikujua chochote. Kumbe alikuwa amejipanga kwamba bwana tuzo nitapata na nitamsema. Ni kama alikuwa ameambizana watu wachekatua hao.
Waliambizana wakusema.
Bana ule wimbo anasema eti ametunga akiwa studio. Nikamwambia haina shida ndugu yangu.
Ndio akawa anakusema vile hupokei simu ama hukupendezwa na swala la yeye kupewa tuzo.
Ndo alipodai kwenye mistari yake. Na mimi nimetoa ngoma yangu ataisikiliza. Ya, nimeiachia leo hapo.
Ameiachia East Africa leo.
Ya, nimeiachia.
Okay.
Kwa hiyo watu wataisikiliza na nashukuru yeye kwa kunisema, na leo tutaperform wote sehemu moja hivi, tumepata deal la kuperform ngoma zetu.
Kwa yeye anaenda kusema kupitia tuzo na wewe unaenda kumsema kupitia tuzo ama kumjibu.
Kumjibu kile alichokisema kwamba sipokei simu au nimechukia.
Okay.
Kwa hiyo
Anasema urafiki wetu unataka kufa kwa sababu ya tuzo. Mimi nikawa najiuliza kweli watu wa Mbeya wanaweza kukoseana kwa sababu tu ya tuzo ndogo kama hii? Au ni milioni 100?
hapana, siwe
Maana kazungumza pia hilo.
anasema nachangiwa lambi lambi.
Nachangiwa lambi lambi.
Ana maneno yule baba. Sawa, ngoma yangu tutamjibu zaidi kwa sababu tulikutana jana, tulitoka wote lunch, tulienda sehemu kula, tukayamaliza, lakini bado vita kama haijakaa sana, nikamwambia na mimi nitarudi studio.
Okay. Okay.
Yeah.
Nani aliyelipa pale mlipoenda kula?
Yule aliyerekodi sasa, bahati nzuri sio yeye.
Okay. Kwa kumbe yeye mwenyewe aliitwa.
Hajalipa. Alikuja na jamaa mmoja hivi. Yule alikuwa anaturekodi, yeye ndo kalipa.
Ndio alilipa chakula.
Licha ya kwamba ameshinda tuzo na milioni kama 5 hivi.
Lakini hakuna chochote alichokilipia pale.
Kuna hapa tunaenda kuonana sehemu hapo, kuna sehemu tumealikwa tena wote kwa Lamata huko. Kwa hiyo nahisi vita yetu itaenda kuendelea huko huko.
Natamani kujua ni kiasi gani cha Eliud ulishawahi kukila kwenye maisha yako? Kwani ulimpigia simu kwa kama ile mwanangu kutokea Mbeya alafu na shida ya kiasi kadhaa akakutumia?
Hapana, alafu mimi ubaya, mimi na Eliud mpaka sasa hivi hatujawahi kukopana hela, huwezi amini.
Kwa nini?
Sijajua hatujawahi kupataka matatizo makubwa makubwa.
Si amechukua hela ungejaribu kumkopa.
Labda sasa hivi ndo nijaribu kumkopa. Lakini asilimia kubwa sisi hela zetu tunakula kwenye vyakula huko.
Okay.
Tukienda bili imekuja 50,000 au 100,000, anakilia mmoja.
Okay. Ah, yani hamna ile kufanya donation, wewe toa yeye huyu atoe.
Donation labda asiwe na hela mfukoni alafu kesha nao kidogo au ana hivyo, lakini asilimia kubwa tunaachianaga majukumu.
Okay.
Tuna kauli yetu tunasema ukishika ile bili ukiangalia, ah, ndio vitu vya kuchangishana hivi, unamsukumia tu hivi. Kwa hiyo mwenyewe siku nyingine akiangalia tukienda sehemu anasema ah, ndio vitu vya kuchangishana hivi, ananisukumia mimi, kwa tunamaliza.
Anakusukumia wewe, okay? Una clear mwenyewe. Sawa sawa. Kumbe wewe na Eliud mna ukaribu sana. Mimi nilidhani wewe na TX ndo mna ukaribu sana.
Mimi Eliud na tuna ukaribu sana.
Okay.
TX tunakutanaga tu kushoot kwa sababu naye yuko Makongo, Goba yeye.
Okay. Sawa sawa. Ile ya kukataa kula ilikuwaje? Wewe bwana, subiri niwaambie kitu. Kiukweli mimi namfahamu Kipotoshi vizuri tu. Kwenye swala la kitimoto. Ah, Kipotoshi na kitimoto ni damu damu.
Sema hivyo kitimoto.
Ah, niseme tu ni ukweli. Yaani wewe na kile kitu ni damu damu.
Ni sio mimi tu, ni watu wa Mbeya.
Ilikuwaje ukawa unakataa, unaambiwa basi angalau hata ndizi ugali kilo 2 na ndizi zetu za kumenya za kuminya kidogo.
Za kuminya inaitwa.
Ukawa unakataa kweli?
Nilikuwa sitaki anirekodi video, sio kama nilikuwa nakataa kula.
Ah, okay. Kumbe.
Yeye alikuwa ana enjoy kunirekodi.
Ah, kwa alikuwa ana enjoy kukufanyia masiala kwenye swala la kula. Lakini uliupiga.
Wakati tulikula tulimaliza. Unaona zile pale zilikuwa ni kilo 3 na ndizi za kuminya, ilikosekana parachichi tu.
No. Ilikosekana.
Parachichi. Sisi watu wa Mbeya, yani vitu moja ya vitu ambavyo tutamnyima sisi watu wa Mbeya.
Watu wa Mbeya.
Yani hakikisha kwenye msosi wako parachichi na kuwepo.
Okay. Hakikisha kwenye msosi wako parachichi la.
Hata kama ni parachichi kubwa, nenda kanunue tena parachichi dogo kwa ajili ya kulisupport ili kubwa. Tuko vizuri.
Kuna mtu huko nyuma ya kamera anafurahi sana kwenye swala la parachichi. Kwa maana watu wa Mbeya na parachichi pale ndio ilikuwa imekosekana tu. Sasa ila kitimoto ilikuwa.
Parachichi Walawi ilikuwepo. Sisi tunaita Walawi, hatuiti kitimoto.
Walawi. Okay.
Walawi.
Okay, Walawi.
Yes.
Sawa sawa, Walawi ilikuwepo.
Walawi
Na ndio maana akakwambia onja basi hata Walawi hiyo kidogo na chota na chota na nanili pilipili.
Walawi hata parachichi hatuiti parachichi. Pilipili, Walawi na utamaduni.
Okay. Sawa sawa.
Utamaduni ndo parachichi sasa.
Okay, sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Hili swala la Baba Levo kukuchangia Ni wewe ulitoa swala la yeye kukuchangia ama alikuchangia kwa matakwa yake mwenyewe? Alisema tumchangie Kipotoshi, alistahili kupata tuzo.
Ni yeye tu alichukulia kama shabiki ambaye ameumizwa na matokeo kama mashabiki wengine, kwa sababu sio Baba Levo.
Okay.
Unajua wengine hawana ushawishi kama Baba Levo. Wengine walinitumia personal tu, bwana mimi na 10,000 yangu hii mwanangu da nimeumia sana. Anakutumia. Mwingine anasema ah, pole mdogo wangu, shika hata 50,000.
Okay.
Kwa hiyo sio yani sasa Baba Levo yeye alitumia nafasi aliyokuwa nayo kama shabiki kuambia na wengine ambao pengine hawana namba yangu au hawana uwezo wa kunifikia waweze kunichangia. Sio kama nilimtuma, yeye ndo aliona ni njia sahihi mimi ya kuni comfort niwe katika, alikuwa anahisi kama nimenanili, yani nimeumia, sasa ile anipoze, kwa sababu hata tuzo zenyewe zilikuwa zimeambatana na hela, kwa akaona ngoja na sisi tumchangie hela hiyo hiyo.
Umeshuka, umekuwa umeumia. Sawa sawa, milioni 100 ilikuwa.
Alisema angalau ifike milioni 100.
Okay. Sawa sawa. Na ulipata kiasi cha shilingi ngapi?
Baba Levo anarudi, yuko Japan, anarudi Jumatano kesho.
Okay.
Kwa hiyo nahisi tutapiga naye mahesabu akiwepo ili tuweze kuwatangazia wananchi sasa.
Kwa mujibu wa zile ambazo unazo. Pale France ilikuwa inaingia kwenye simu yako bwana direct, ilikuwa haiendi kokote.
Sasa naona nyingine inaingia kwenye account, nyingine inaingia kwenye account yangu ya
Na tumeona jina lako kabisa pale Francis. Sisi tunaokufahamu tunajua ilikuwa inaingia kwako, sio kwa Baba Levo.
Sasa utaratibu ambao tulijiwekea na Baba Levo ni kwamba kutangaza lazima ananilii, yani yeye aje. Mimi naona na yeye pia alinitumia milioni 1.
Okay. Na okay. Nakumbuka kulikuwa kuna kama milioni 17 mara mwisho aliposti akasema asanteni sana, kuna milioni 17 na kwa maana umepita hadi milioni 5 ya ndugu yako.
Yeah, kwa yeye sasa Baba Levo ndo ana access hiyo ya kuweza kuongea. Kwa hiyo tumsubiri Jumatano anarudi, na hisi waandishi wa habari mtaenda kumpokea na huko airport.
Kweli kwanza. Usimkimbilie Baba Levo sana. Kwa nini unataka kusema pesa ambazo zimechangwa? Unajua Watanzania tunatamani kufahamu kiasi cha pesa alichokipata Kipotoshi. Ukizingatia mara ya mwisho tumeona kuna milioni 17 na kadhaa kadhaa hivi. Sikumbuki zile nyingine zilikuwa bei gani. Ile zilikuwa milioni 17 aliposti Baba Levo.
Kama aliposti yeye tunasubiri sasa. Kama aliposti unaona sasa mimi sikuposti. Baba Levo yeye ndo anatoa takwimu na matokeo.
Kwa sababu hata kuchangisha aliposti yeye.
Na kuanzisha alianzisha yeye. Kwa hiyo mimi siwezi kaingilia kati eti nianze kutangaza tena.
Okay.
Tunamsubiri Baba Levo Jumatano, sio mbali, ni kesho.
Ni sawa sawa.
Hatujajua tu anaingia saa ngapi, atatangaza.
Lakini ulikubaliana na swala lake la kuchangisha hela?
Nilikubaliana naye. Nilikubali. Hata wewe mtu akianza kuamua kuchangisha pesa utakataa.
Siwezi kukataa. Ila ni kweli ndio uchangishiwe rambi rambi.
Eliud ndo amesema, Baba Levo alisema tumchangie tu na yeye aweze kupata chochote kitu. Ila huyu mpumbavu wa Makongo huyu yeye ndo akasema mimi nachangiwa rambirambi mtandaoni. Haina shida.
Rambi rambi kweli.
Aliye neno
Ndugu zangu tuseme ukweli kweli, sawa, ana hela sawa, lakini ndio kweli achangiwe rambi rambi. Rambi rambi, kwani umekufa ndugu yangu au umefiwa?
unajua rambirambi ni pesa ambayo inachangiwa ya mtu aliyefiwa au amekufa. Kwa hiyo alitumia kauli mbaya, na ili hapa namwachia mwanasheria wangu, tutafika mbali na yeye. Maana hawezi kuniombea, ni kama ameniombea kifo au kisheria ameniua. Kwa hiyo Eliud ameniua kisheria, hapo itabidi afunguliwe kesi ya mauaji.
Sheria au kesi ya kumsingizia mtu kufa?
Kufa ambayo pengine faini yake, na mimi nataka tukate hela pale pale kwenye ile milioni 5 yake, anipe hata milioni 2 ili aone siku nyingine sio na kielele cha kwenda studio atafute majina maneno mazuri ya kutumia.
Kwa maana hii kesi inapelekwa mbele.
Nimemwachia hiyo swala mwanasheria wangu, na umenikumbusha sana, itabidi tulifufue sasa. Tunaifufua upya kabisa. Wenzio wasanii wanajua miiko, unaimba nini, yeye anaongea maneno ambayo yanafanya sasa watu wanaonekana kama nimekufa. Unajua kuna mtu kanipigia Kipotoshi hizi ya rambirambi za nini? Nikasema haina shida, mdogo mdogo atalipa kwa kila neno lake alilolitamka.
Na ushahidi unaweka.
Na ushahidi upo, hata akifuta yeye mimi video ninayo.
Unayo ile ya kukuambia kwamba unachangishiwa rambirambi. Sawa sawa. Watu wengi sana wamejitolea kwenye swala la kukupatia. Nimeona kina Sharo wa Insta wamekutumia 50,000, wengine. Yaani kila mtu anajitolea kivyake. Mwamko huu kwa watu ambao walikuwa wanakuchangia, kwako umeona una umuhimu gani kwa jamii? Yaani umeona watu wana mwamko gani kwako?
Okay, mimi nimekuja kugundua kwamba watu wananikubali sana na wanapenda sana kazi zangu. Kwa hiyo wanatamani nifike mbali zaidi. Kwa hiyo kukosa tuzo wao imewaumiza zaidi kuliko pengine hata mimi. Kwa hiyo mimi cha kuwalipa ni kwamba nifanye kazi zaidi, pengine mwakani tupate tuzo zingine kuweza kuwapoza. Ila nimeona matokeo ambayo sikutegemea. Nimepata DM za watu ambao sikutegemea, ambao wengine hata yani wengine hawajanifollow, ni viongozi, wengine wachungaji wakubwa. Yani unashangaa sasa mpaka huyu hapa ananifahamu. Kwa hiyo nimepokea na niliza watu wakubwa wengi DM kwamba bwana mdogo usiteleke, endelea tu na kazi. Wengi wamenipa moyo sana.
Yani nimeshanga, yani nimestuka, yani mimi nikionyesha sasa hivi DM hapo imejaa zingine mpaka nashindwa kusoma yani. Mpaka sasa hivi zinaingia.